Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma kwa robo ya Aprili hadi Juni 2020 imejikita katika eneo la kuzuia na kupambana na rushwa kwa mujibu wa majukumu ya TAKUKURU kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kifungu cha 25 cha sheria tajwa kinaharamisha kitendo cha mtu yeyote mwenye mamlaka kutoa sharti la kupewa ngono ndipo ampatie mhusika haki au upendeleo wowote. Hili ni kosa la rushwa ya ngono na adhabu yake ya kutiwa hatiani na mahakama ni kifungo cha kati ya miaka 20 hadi 30. Kwa kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imetumia fursa mbalimbali zilizopatikana kuelimisha wananchi, kuvunja ukimya na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono kila wanapokutana nazo. Aidha, kwa kuwa utafiti uliofanywa hivi karibuni na TAKUKURU umethibitisha uwepo wa tatizo la rushwa ya ngono vyuoni, tumefanya mafunzo yaliyoshirikisha wanafunzi takriban 700 kutoka vyuo vikuu vitano vya jijini Dodoma na kuwasisitiza kukataa kushiriki na kuwa tayari kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono. Pamoja na suala la rushwa ya ngono, msisitizo mwingine kwenye uelimishaji katika kipindi hiki ulikuwa kwenye rushwa katika uchaguzi, ambapo wananchi walielimishwa kuhusu makosa ya rushwa kwenye uchaguzi na madhara yake, thamani ya kura na wajibu wa kushiriki katika vitendo katika kuzuia rushwa katika uchaguzi. Lengo la elimu hii ni kupata viongozi waadilifu ambao watatumia madaraka yao kusimamia rasilimali na kuhakikisha maendeleo kwa wote na sio kutumia nafasi zao kurejesha fedha walizotumia kuhonga kupata nafasi ambazo watakuwa wamezipata. Elimu hizo zilitolewa kupitia vipindi 8 vya redio, kipindi kimoja cha television, mikutano 24 ya hadhara, semina 16 na maonesho mawili. Pamoja na tahadhari ya mikusanyiko kutokana na tishio la ugonjwa wa corona, tumefanikiwa kuimarisha klabu 55 za wapinga rushwa katika shule za sekondari na vyuo na kuzindua klabu mpya 4. Klabu za wapinga rushwa ni muhimu kwa kuwa vijana wenye maadili na wanaoichukia rushwa ni silaha muhimu sana katika mafanikio ya mapambano dhidi ya rushwa, hasa tukitilia maanani kwamba vijana ni kundi kubwa, jeshi muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu waandishi wa habari, mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya tatu, yani NACSAP 3, unasisitiza umuhimu wa kila taasisi kuwa na mifumo thabiti ya ndani ya kuzuia vitendo vya rushwa. TAKUKURU ilishirikiana na Chuo Kikuu cha St. John cha hapa jijini Dodoma kuchambua mfumo wao wa kuhifadhi na kuchakata taarifa za matokeo ya mitihani mbalimbali, na baada ya kubaini mianya ya rushwa tukakubaliana na namna bora ya kuidhibiti, na tayari chuo hicho kinaifanyia kazi maazimio tuliyokubaliana. Utekelezaji huo utakisaidia chuo hicho kuondokana na hali ya awali ambapo ilikuwa inatoa mwanya kwa watumishi wasio waaminifu kubadili matokeo ya wanafunzi bila kujulikana. Ni wajibu wa TAKUKURU kuchambua mifumo ya utendaji na utoaji huduma ya sekta za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuondokana na mianya ya rushwa inayobainika. Hivyo, tulichambua mifumo 9 ya utendaji na utoaji huduma katika sekta za mapato, mabaraza ya ardhi, elimu, afya, biashara na ushirika na kufanya warsha 7 za kujadili matokeo ya chambuzi katika maeneo ya maliasili, biashara, afya, manunuzi ya umma, mabaraza ya ardhi, ushirika na fedha. Aidha, Tumepata baadhi ya taarifa za utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa kwenye warsha zilizofanyika katika robo hii na robo zilizopita, na tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa maazimio mengine. Mifumo inayochambuliwa ni ile ambayo imekuwa na malalamiko mengi ya vitendo vya rushwa inayosababishwa na mianya ya rushwa iliyopo katika mifumo hiyo. Ndugu waandishi wa habari, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ni mbinu muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani miradi ina thamani kubwa na pale ambapo hakuna ufuatiliaji inaweza kutumika kufaidisha wachache wasio waaminifu, huku maendeleo tarajiwa yakibaki kuwa ndoto. Jumla ya miradi 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.2 ilifuatiliwa katika ujenzi wa sekta za maji, elimu, barabara, utawala na afya, ambapo kwa asilimia 99 miradi ilionekana kuendelea vizuri na mapungufu machache yaliyobainika yalirekebishwa, na kiasi ambacho kinachunguzwa kutokana na uwepo wa viashiria vya ubadhirifu ni shilingi milioni 145 kwenye mradi mmoja. Aidha, ufuatiliaji uliwezesha kurejesha shilingi milioni 5.1 zilizokuwa zimefujwa na wasimamizi wa mradi mmoja. Katika kipindi tajwa, ufuatiliaji kwa njia ya uchunguzi na udhibiti umetuwezesha kuokoa gari moja, mashamba 13 yenye jumla ya ekari 30, viwanja viwili, nyumba mbili, vitambulisho 375 vya wajasiriamali na jumla ya shilingi milioni 310.1. Fedha zilizookolewa, yani hizi shilingi milioni 310.1, zimetokana na ukusanyaji wa madeni ya vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS, fedha za vitambulisho vya wajasiriamali na POS ambazo hazikuwa zimewasilishwa, fedha zilizolipwa kwa wakandarasi kinyume na taratibu, fedha zilizofujwa na wasimamizi wa miradi, fedha za kodi ya zuio na matazamio zilizochepushwa, fedha za mikopo umiza, viwanja vilivyouzwa bila kufuata taratibu na faini ya kuchelewa kukamilisha miradi. Mashamba na nyumba zilirejeshwa kwa wananchi wanyonge ambao walidhulumiwa na wakopeshaji wasiozingatia taratibu za ukopeshaji. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU inapokea taarifa za vitendo vya rushwa na makosa yahusianayo na kuzifanyia kazi kulingana na matakwa ya kisheria. Tunapokea taarifa au tuhuma kupitia njia mbalimbali ikiwemo watoa taarifa kufika katika ofisi zetu zilizopo kila wilaya hapa mkoani Dodoma, kutupigia simu, kutuandikia barua au barua pepe au kutumia simu ya dharura ambayo ni namba 113. Kwa kutumia njia hizo, kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2020 tumepokea jumla ya taarifa 176 ambazo takwimu zake kisekta ni kama ifuatavyo: ardhi ni asilimia 25, serikali za mitaa asilimia 17, vyama vya ushirika asilimia 16, elimu asilimia 8, afya, ujenzi na mahakama kila moja asilimia 7 na polisi asilimia 6. Tunaendelea kuwakumbusha viongozi wa maeneo ambayo yanalalamikiwa zaidi na hasa ambayo yanajitokeza kama vinara wa vitendo vya rushwa mara kwa mara kuchukua hatua stahiki kwa kuboresha mifumo yao ya utendaji na utoaji huduma ili kudhibiti mianya ya rushwa iliyopo katika maeneo yao. Zaidi tunawataka wale ambao tayari tumeshafanya uchambuzi wa mifumo yao ya utendaji kuhakikisha wanatekeleza maazimio tuliyowekeana kwa wakati, na tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa maazimio hayo. Taarifa zisizo za rushwa zilihamishiwa ofisi husika, na katika kipindi tajwa tumekamilisha uchunguzi wa majalada 12 na kufungua mashauri 9 mahakamani yaliyowahusu walimu, muuguzi na watumishi wa halmashauri. Aidha, mashauri 4 yamekamilika mahakamani ambapo jamhuri ilishinda mashauri 3 na kushindwa shauri moja. Vile vile jana Juni 30 tumemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Bahi Bwana Adam Israel Richard, huyu ana miaka 49 na alikuwa ni kaimu katibu wa tume ya watumishi wa walimu wilaya ya Bahi, ambapo amefunguliwa shauri la jinai namba 58 la mwaka 2020 akishtakiwa kwa makosa 8 ya kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 450,000 kutoka kwa walimu wawili ili awasaidie katika mchakato wa kupandishwa madaraja. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mshtakiwa alitenda makosa hayo kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kati ya Mei na Juni mwaka 2019. Kwa hiyo hapa tukumbuke ndugu zangu kwamba makosa ya jinai hayafi. Awali tarehe 25 Machi mwaka huu Tulimfikisha bwana huyu huyu Richard mahakamani hapo Bahi na kumfungulia mashauri mengine manne. Na wakati naongea nanyi, maana siku hiyo tulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, niliwataarifu kwamba tulipata taarifa nyingi zaidi za huyu bwana na tunaendelea kuzifanyia uchunguzi, na hiyo ni mojawapo ambayo tumekamilisha na tumefikisha mahakamani, na bado walimu wengi wamekuja kwetu kushtaki, kulalamika kwamba walitakwa rushwa na huyu bwana. Kwa hiyo tunaendelea kumchunguza. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma inakusudia katika robo ya Julai hadi Septemba 2020 kuweka nguvu zaidi katika kuelimisha na kudhibiti rushwa inayohusiana na uchaguzi. Tunapenda kuwaasa wanadodoma kuwa makini na watiania au wagombea wasio waadilifu wa nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu na kujiepusha na kuwakataa wote ambao watatumia vitendo vya rushwa ili kutaka kushinda nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huo. Tusikubali kutumika, kwani mtoaji na mpokea rushwa wote ni wahalifu. Aidha, tunapenda kuwakumbusha wote ambao watakuja hapa Dodoma kwa ajili ya shughuli zote za kisiasa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo makini na tayari kuwashughulikia ipasavyo wote ambao wanakusudia kutumia vitendo vya rushwa wakati wakiwa hapa ili kufanikisha malengo yao. Tunawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao na tunawasihi waendelee kutupatia taarifa za ukweli, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni ya kila mmoja wetu. Nawashukuru sana.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.